Tukiingia kwenye fatawa, tutaangazia mwaka huu inshallah katika durusu zetu hizi mambo yanayohusiana na maiti. Tumekuwa katika durusu nyuma tumezungumza mambo ya ndoa, tumezungumza mambo ya auqaf, nadhiri. Mwaka huu kidogo tuchukulie kidogo upande wa maiti. Bila shaka watu kufariki ni sunnatul haya na kila mtu anafiliwa. Madamu uko hai utafiliwa, siku utoka kufa wewe ndo maiti. Lakini maiti naye ana huduma anazofanyiwa, kuna msaada anaofanyiwa. Katika hali ya kutoka roho kuna swala la kumfanyia talqin. Talqin maiti. Nini maana kumfanyia talqini maiti? Kumfanyia talqin maiti, hapa tunazungumza maiti ni mtu aliyopo kwenye kukata roho, tuko sakratul maut. Ahsante, yuko katika kukata roho, yuko katika sakratul maut. Mfano, umeona watu wamepata ajali au umekwenda kumtembelea mgonjwa, wamwona kabisa hapa parika sasa hivi, wafanya nini? Nini cha kufanya katika sunna? Mwongozo unataka tufanye nini? Mwongozo ni katika hadithi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya iliyopokelewa na Imam Tirmidhi na Imam Bukhari vile vile, alisema lakinu mautakum la ilaha illa Allah, walaqinisheni maiti zenu la ilaha illa Allah. Na hailazimishi wewe umwambie sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, bali wewe raddid la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wewe tu ile kumwambia wewe sema sema, kama unamuingiza kwenye mtihani na pengine unaweza ukampa fadhaa, bali kauli yako inatosha kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kama ana dhamiri iliyokuwa hai, dhamiri iko sahihi, ana iman, automatic ataona hili ndio la kushika sasa hivi, hii ndio khitamuhu misk, hii ndio husnul khatima, hii ndio cha kumalizikia kizuri. Kwa hiyo inakutosha wewe kusema tu la ilaha illa Allah kwa yule ambaye kwamba dhamiri yake iko hai ataendeleza, na yule ambaye kwamba alikuwa imelala huenda ikafanyaje, ikaamka. Na hii kwa nini imekuja katika sunna? Talqini ya maiti ni kumsemesha la ilaha illa Allah. Imekuja katika sunna ni kwa ajili ya kumkumbusha hakikatul kubra, ile hakika anayokwenda kuiface, wapi anakwenda, huku ndo ashaondoka, ili kwa yule ambaye kwamba asa Mungu akajalia akapata fursa ya kwamba si kwamba ni mwenye kuondoka labda pale pale, ataondoka baada ya madakika. Ikiwa kuna mlango wa toba utumie, ikiwa pana mlango wa toba autumie. Bali katika eneo hili sio lazima la ilaha illa Allah peke yake kumkumbusha. Una nafasi hata kumkumbusha iliyokuwa ya lazima ambayo kwamba alitakiwa mtu ayafanye. Mfano wasia, bana, toa, fanya hata wasia. Wewe nakujua, wewe ndugu yangu, wewe nani wangu, nilishawahi kukuuliza huna wasia, wahi toa wasia wako. Una mangapi ya kuyasema? Ukiondoka wewe utatuashia mashakil. Unayo nafasi, lakini kwanza useme la ilaha illa Allah, muone ametulizana, uendeleze na mengine ya msingi. Ikiwa nafasi ipo na fursa ipo, una uwezo kumtajia swala la wasia au jambo lolote ambalo kwamba tunalihitajia kutoka kwake ufafanuzi, madam ni katika kulinda hukuku nas na haki za watu kwa ubaki, utakuwa na nafasi ya kumwambia, hakuna ubaya madam nahesabiwa ni kheri kufanya hivyo. Hiyo ni kumfanyia talqini mtu ambaye kwamba yuko katika sakratul maut. Sasa wakiwa ni zaidi ya mtu mmoja, mmekutana na ajali, Mwenyezi Mungu atukinge na ajali, Mwenyezi Mungu atupe nusra.
Umekutana watu ni wengi, wanne, watano, sita, wako katika hali kama hii, unafanyaje? Unafanyaje? Unamfuata mmoja mmoja au unapiga tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah? Naam, unanyua sauti iwatoshe watu wote. Na ikiwa ni katika wale kuna ambao kwamba unahisi katika watu wako, katika ni watu wa Waislamu wenzi wako, hau ni aula kuhitamu nao, uwe na himma nao zaidi, japo wote wanastahiki, hata huyo aliyekuwa sio Muislamu, hasa Mungu akajalia ndio mlango wake wa mwisho huo, hasa Mungu akajalia akawa ni mlango wako wa kutoba, wa kurudi katika njia ya sawa. Na hii ndio swali linalofuata. Kwa hiyo angalia zaidi wale ambao kwamba ni katika sisi, na ni kwa kurudia tu la ilaha illallah kwa sauti kubwa ili watu wote wasikie. Lakini swali la mwisho ambalo kwamba tutamalizia, je, hii talqin ya kumsemesha mtu la ilaha illallah yamkusanyia Muislamu na asiyekuwa Muislamu? Umekutana Muislamu, umemfuata la ilaha illallah, la ilaha illallah, mara umuona alhamdulillah, kafungua macho, kakaa, umepata matumaini. Lakini yule bado agaragara na si Muislamu, wamjua kwamba si Muislamu au ana alama kuashiria si Muislamu. Je, wamuacha? Ha? Wamuacha umwachi? Nani asema mwacha? Nani asema hatumwachi? Hatumwachi. Hatumwachi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlakinisha mmoja katika vijana wa Kiyahudi na alimkuta katika hali kama hiyo na kamwamrisha aseme la ilaha illa Allah. Lakini mbali na Yahudi, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Abu Talib hakuingia kwenye Uislamu, lakini mpaka maneno ya mwisho ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akiingia anamwambia aseme la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Baraka katika moja kikao alikutana ndani yake wakiwemo Abu Jahal. Abu Jahal yupo na wengine wapo, yule ni mtu wao, ni ndugu yao, jamaa yao, kama ilivyokuwa ni jamaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni ami yake. Kwa hiyo amemzunguka, yuko katika hali mbaya. Basi alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa akimwambia ya ammi, sema la ilaha illallah nipate hoja siku ya Kiyama, basi wale walikuwa wakimwambia wewe waacha mila na dini za wazee wako. Yani pale ikawa kapya mtifuano, hawakubali wao na hawataki mwingine akubali, hawakubali wao na hawakubali mwingine iwe rahisi kukubali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa yani anafanyaje? Anamhimiza na akamwambia nipate fursa ya kupata kukuombea msamaha. Kashuka aya, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kufungwa, watakumwombea vipi msamaha mtu ambaye kwamba hakukubali Uislamu? Maana katika kuhima yake Mtume kujaribu kumuokoa ami yake, mbali na kumuhimiza aingie kwenye Uislamu, alitoa ahadi ya kutaka kumwombea nini? Msamaha. Ikashuka aya kumpa mwongozo kwamba haikuwa kwake kumwombea istighfar mtu ambaye kwamba hakuingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba si Muislamu, una nafasi ya kumwambia akhui, wahi hii fursa yako ya mwisho, ingia katika Uislamu. Na Uislamu unafuta yajubu ma kabla, na Uislamu unafuta ya nyuma yote. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita, yule ambaye kwamba alimuua kafiri ambaye kwamba alisema shahadu an la ilaha, akamwambia la, upanga juu ya shingo yako ndio unasema neno haya, akammaliza. Mtume akakasirika, akamwambia uliingia kwenye kifua chake ukajua ni mkweli au muongo? Je, kama alikuwa ni mkweli Huoni kama umemua aliyekuwa Muislamu mwenzako? Kwa hiyo sisi kama Waislamu juu yetu juhud kujaribu, lilobaki kama ameandikiwa yule kuwa Muislamu atakuwa Muislamu, na ametaka kuwa Muislamu atakuwa Muislamu, lakini ni wajibu wako talqin ya la ilaha illa Allah kwa mtu anayekata roho ni wajibu wako kwa kila aliyekuwa Muislamu na sio kwa Muislamu. Wallahu a'lam. Naktafi bihadha alqadar. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wala tadafina wala min bainina shaqiyyan wala mahruma. Allahumma ij'al alqur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina ya arhamar rahimin. Allahumma allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa atraf an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika anna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.